Muulizaji anasema kwamba mumewe anauza madawa ya kulevya kwa muda mrefu pasina yeye kujua. Alipojua akamnasihi na hatimaye akakubali kuacha biashara ile, lakini amekataa kuzitoa mali alizozichuma kupitia biashara hiyo, na ndio mali anasema ndio mali zinazotuendeshea maisha yetu, japokuwa anatoa sadaka nyingi sana kupitia mali hiyo aliyoichuma katika haramu. Anasema, je, yeye mke hana makosa kutumia mali ile? Na je, ibada zake zinakubaliwa na sheria ya dini inamwamuru nini? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba hiyo mali ambayo kaichuma kwa njia haramu bila shaka kwamba ni haramu, kwa sababu kilichotokana na haramu ni haramu. Lakini ikiwa biashara ile kapata pesa akanunua nyumba, akanunua gari, akanunua kiwanja, akanunua shamba, basi hizo nyumba na hayo magari na hivyo viwanja hivi vyenyewe sio haramu, lakini haramu ni ile pesa aliyoipata kwa biashara hiyo ya kuuza madawa ya kulevya. Kwa hivyo haramu ni ule muamala ambayo imo katika dhima yake huyu mumewe. Na kwa hiyo kutumia hiyo nyumba au kiwanja au kama kipando na mfano hayo, au hata hizo nguo kama kazinunua, hizi zote kwa yeye mke hapana neno, isipokuwa kwa atamletea kitu ambacho kakiiba, si chake huyo mume, kakiiba, najua hichi kakiiba, akamwambia nimekiiba kwa fulani, au hichi ni katika vitu ambavyo nimeviiba, hicho asikubali kutumia. Lakini kitu ambacho kanunua kwa pesa zake alizozichuma kwa njia haramu, yeye mwanamke hapana neno kuvitumia, kwa sababu ile haramu imo katika dhima yake huyu mume kwa ule muamala uliokuwa sio halali aliyochumia hizi pesa. Lakini nyumba yenyewe aliyoinunua kwa pesa zile sio haramu kwake yeye mke kuitumia, na huyu mume anachotakiwa atoe zile pesa ambazo kazichuma kwa njia hii ya madawa ya kulevya. Ama hizi nyumba alizozimiliki zinaweza kuwa zikambakilia ni halali yake kama atatoa kile alichokichuma katika ile njia ya haramu. Kwa hiyo anatakiwa pamoja na toba kutokana na kosa hili atokane na haramu aliyoichuma, nayo ni ile mali aliyoipata kutokana na biashara hii. Ikiwa anaijua au haijui, anaweza kukisia halafu akaitoa kwa kuwapa maskini, akazigawa kwa maskini. Na baadhi ya wenye elimu wanaruhusu hata kuzitoa katika maslaha ya umma, kwa mfano kujengea njia au kama kujengea maskuli, kujengea mahospitali, mambo yale ambayo yanaleta maslaha kwa umma, anaweza vile vile kutumia pesa zile kwa ajili ya kuyafanya, kwa kuyatengenezea, kwa kuzitengenezea mambo hayo ambayo maslaha yake yanarudi kwa umma wote. Kwa hiyo ikiwa atafanya hivyo, basi hizo nyumba zitakuwa halali yake, kwa sababu kishazi halalisha kwa kuzitoa zile pesa ambazo kazichuma kwa ile biashara ya haramu, kwa sababu nyumba yenyewe sio haramu, ile aini yake au jinsi yake ile nyumba sio haramu. Haramu ni ile muamala aliyopatia hii nyumba. Kwa hivyo zile pesa ambazo kazipata ndiyo ambayo anatakiwa azitoe na kuzifariki au kuzigawa kwa maskini au kuzitumilia katika maslaha ya umma, ili aweze kuhalalisha hizi nyumba zibakie kwake kama ni halali yake. Hata ikiwa bado anachuma katika haramu, baadhi ya wenye elimu wanasema mke kutumia yani pesa ambazo anapewa na mumewe, ingawa akachuma kwa biashara ya haramu, basi kwake yeye inamjuzia, kwa sababu yeye Ana haki juu ya mumewe kumpa matumizi. Sasa ikiwa mume atayachuma kwa njia ya haramu, yeye mwanamke ikiwa hana budi apate matumizi kwake, basi baadhi ya wenye elimu wameruhusu kwamba atumie kutokana na mali ile yale ya dharura katika chakula na kivazi na mahitajio ambayo ni ya lazima ya dharura. Asitumie katika mambo mengine ya anasa, mambo yaliokuwa si ya lazima. Atosheke na mambo yaliokuwa ya lazima tu katika kutumia pesa zile, na bila shaka aoneshe kwamba jambo hilo haliridhii kabisa, na amnasihi mumewe aache biashara haramu, asiendelee nayo. Ikiwa hakuacha, anayo haki mke kudai kutengana naye kama amekata tamaa kwamba hatatubia kabisa kuchuma kwa njia iliyokuwa si halali. Na vile vile ikiwa anayo njia nyingine ya kupata pesa, na kwa hiyo ikawa anachanganya halali na haramu, hapa ndiyo kabisa inamjuzia mke kutumia pesa anazopewa kwa mumewe bila ya kuhoji, kwa sababu yawezekana zikawa zinatokana na njia iliyokuwa halali, maadamu anachanganya halali na haramu. Kwa hivyo hana yani ulazima wa kumhoji hii inatokana na biashara gani. Yeye kwa vile ana haki kwa mumewe apewe matumizi, kwa hivyo anachopewa apokee. Vinginevyo kama tulivyosema, ikiwa ni njia moja tunayo ni ya haramu, basi baadhi ya wenye elimu wamesema yeye kwa vile ana haki ya kupewa matumizi na mumewe apokee katika yale mambo yaliyokuwa ni ya lazima na ya dharura. Yaliyokuwa si ya lazima ya kianasa asitumie pesa zake, na huku anaendelea kumnasihi na kumwaidhi, na ikiwa akashikilia hayo, basi yeye atakuwa nayo haki ya kudai kutengana naye. Wallahu a'lam.